Mariam Samuel Michael.
Mariam Samuel Michael ni binti mdogo aliyekuja katika unabii akiwa na mume wake.
Sogea hapa Mariam. Zimeshatoka mimba ngapi?
Moja.
Moja, eh? Okay, mume wako anaitwa nani?
Amon.
Yuko wapi? Amon, simama. Mmekutana lini kwanza mahusiano?
Kuanzia mwaka jana.
Tangia mwaka jana. Amon, utafanya huyu binti afe. Huyu binti anafia reba. Kwa sababu umemwacha binti ambaye alijulisha familia yake kwamba utamuoa na ukufanya hivyo. Huyu akishika ujauzito akiingia reba hatoki. Hatoki yeye, hatoki mtoto. Una umri wa miaka mingapi Amon? Binti uliyekuwa umemwambia utamuoa ni nani?
Anaitwa Lita.
Eh?
Lita.
Nani?
Lita, Lita.
Umetimiza hicho ulichokuwa umemwambia?
Hapana.
Na si unajua kuna kipindi alikwambia kwamba anakwenda kuambia anawapa taarifa nyumbani kwao, na akaanza kusambaza taarifa.
Ndio. Ndio.
Alafu umemwachaje? Ukaja kwa huyu.
Tulishangaa tu ghafla tukaachana. Sijui kilichotokea.
Ulishangaa tu ghafla mkaachana. Huyu anakufa. We binti, usishike ujauzito. Ukishika ujauzito sasa hivi, reba hautoki na wala mtoto hatoki. Huyu amtafute kwanza huyo binti, watengeneze. Huyo binti sasa hivi yuko wapi? Yupo hapa hapa Dar es Salaam. Unaweza kuonana naye?
Ndio, inawezekana.
Bwana, wewe ni mwanaume. Nyenyekea, jishushe, kamuombe msamaha. Kitu walichokifanya, zungukeni. Huyu akiingia reba toki. Lakini kuna kiapo ambacho mlilishana na yule binti. Sasa hayo nitaongea tukiwa mimi na wewe, tupunguze msongamano wa mawazo. Kaka Amon, mwanaume mwenzangu, nakulinda kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, ili tutaongea mimi na wewe, nikusaidie kama kijana. Binti Mariam, huyu kaka anakupenda. Si unaona hadi kaamua kumwacha mtu kwa ajili yako? Anakupenda. Wala usilie. Anakupenda sana. Anakupenda, hana nia mbaya na wewe. Lakini kilichofanyika hana uwezo nacho. Kwa kuwa mmekimbilia hapa, sasa jiandaeni kwenda kupata mtoto na kupata watoto. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, jamani mpo?
Hakuishia hapo. Nabii aliinuka alipokuwa amekaa na kumfata Mariam kwa niaba ya kumkumbatia na kumwonyesha upendo na unyenyekevu kwamba mbele ya Mungu hakuna kisichowezekana.
Kwa neema na kwa uwezo wako Mungu Jehova, na kuomba kuanzia tarehe ya leo, lolote lililokuwa limetamkwa kwake halitaweza kufanya kazi tena.
Namuweka huru kwa damu ya Yesu, namuweka huru kwa jina la Yesu, namuweka huru kwa nguvu ya msalaba. Kama alivyolala katika kifua changu, ndivyo jinsi ambavyo Mungu Jehova, agano lolote la kuzimu lililokuwa limekusudia kuutoa uhai wake kupitia wakati atakapokuwa anajifungua yeye pamoja na mtoto, uhai wao usionekane duniani. Kuanzia leo amekuwa huru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wote tuseme amen. Hii ndoa hakuna atakayeivunja. Mtadumu katika ndoa yenu, na hakuna ndoa iliyo rahisi. Unasikia? Hata mimi hapa inawezekana mke wangu ananiroga ili nimpende sana. Mungu akubariki. Lakini pia na wewe naye kazuri mno. Umemzingua kaka wa watu mpaka kaacha dada wa watu. Dada yule dada naye kasema, shenzi wewe unanizingua na mimi nakuzingua. Kwa hiyo wamezinguana. Amen watu wa Mungu. Haya, njooni hapa wote niwakumbatie sasa. Baba, kwa mamlaka na kwa nguvu na uweza wako Mungu Jehova, naomba watoto wako hao ambao Mungu wewe unajua mahali ulipowakutanisha, agano lolote lile la kuzimu lililofanyika juu yao lisipate kuwatenganisha, na sasa wakawe imara zaidi na wakapate watoto, na uchumi wao Mungu ukapate kuimarika katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na vunja kila mamlaka ya kuzimu, kila agano lililokuwa limewekwa la kuweza kuwasambaratisha na roho za umauti havitakaa tena kwao, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza, Mungu anapenda ukweli, si ndio jamani eh? Walie, lakini kwanza Mungu amesema nini? Ukweli. Alafu ukweli ukishapita ndo sasa Mungu anawahudumia. Kuna mtu anajiuliza, hivi nikija na mume wangu na yule bwana niliye naye nabii atasema? Hapana, sitasema, natumia hekima. Amina. Sije mkagoma kuongozana na wake zenu. Hapana jamani. Hapana.